Ikiwa amekeuka maadili ya kanisa na ya Kikristo, lazima itafutwe, sababu ile ni sehemu takatifu na pale ni mahali patakatifu.
Okay, mpenzi mtazamaji, leo tupo hapa tumebukia kuja kupiga story na moja kati mwanamemba wa kanisa la Methodisti. Sio kwamba ni mtu mkubwa sana, hapana. Ni muumini tu wa kawaida. Ila anaweza kupa fumbuzo masuala ambayo unajiuliza, bwana, kanisa la Methodisti wabaya sana, wamefuta nyimbo ya Kizzo Boy, wanataka mambo yaendelee, si unajua si kwa sisi nini, hamna. Kwa hiyo usitake kulaumu kitu hujajua sababu nini kilichotokea, ifanyeje nini. Leo nimekutana na brother hapa, sijui jina lake, ila nataka kumjua lenyewe. Bro, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Fresh. Jina
Samueli
Samuel, brother Samuel, unajua kuna moja mbili tatu ambayo imetokea saa hizi. Kizzo Boy alikuja kanisani akashuti, na baada ya kushuti mlimruhusu na mlijua kabisa yule mtu ni mwimbaji wa Bongo Flava, lakini mkamruhusu akashuti nyimbo yake. Lakini kilichotokea nyimbo imefutwa kwa baadhi ya watu, kitu kama hichi hawajapendezwa nacho na hawajajua kwa nini katokea hivi.
Kizzo Boy ndo nani?
Kizzo Boy ni msanii, aliimba nyimbo fulani ya Maadui. Maadui.
Anaishi wapi?
Bro, kuhusu masuala ya kuishi, anaishi humu humu, tunaishi humu tunamoishi. Anaishi humu humu, anaishi humu kambini. Ila village ndio unajua tena brother, lakini wewe mwenyewe unamfahamu lakini haumfahamu?
Amna, simfahamu. Nimjue vizuri kabisa Yesu.
Hawataka kumjua vizuri. Kwa nyimbo ya Maadui hujawahi kuisikia?
Sijaisikia sana lakini kuna sehemu nilisikia wana play
Kwa hata video hujawahi kuona?
video, sijaona sana lakini kuna sehemu nimeona sababu nimepata link kwenye group fulani la Kasako TV, yap, ndo ambako nilipata hiyo link nikajaribu kuangalia.
Kwa baada ya kupata link huku ule jamaa aliimba nyimbo ulimpateje?
Sijampata sababu niliona tu
Uliona tu, yani video kuona.
yeah, niliona tu ni link hapo, sijamuona sana yani
Kuview sasa bado kuna link kuview.
nilijaribu kuview.
Bado kujaribu kuview yule ambaye ulimsikia kaimba pale Maadui, yule Maadui hukumuona?
Ni watatu sasa.
Yule yani kuna Kizzo Boy. Ndio Kizzo Boy ndio yupi?
Ni yupi kati ya wale watatu?
Acha tusende mbali, kwa nyimbo fulani aliwahi kuimba peke yake, aliwahi kuimba nyimbo fulani hivi akaimba bana bana, akaimba na jamaa fulani aimba Emoda.
Sijaisikia.
Emoda. Unajua kusikia, ngoja basi nikuonyeshe picha yake.
Kwa hiyo ni mjinga namjua kwamba
Huyu jamaa ndo. Kwa ndo huyo hapo ambaye yani alishuti nyimbo ya Maadui kwenye kanisa la Methodisti, lakini imetokea Methodisti wamemfuta nyimbo yake na kitu kama hicho. Yani why mruhusu mtu ashuti afu tena mfute nyimbo yake?
lakini are you serious kwamba walifuta?
Yeah, kama ilivyo serious walifuta.
Ushaingia YouTube ukakuta wimbo haupo?
Okay, for me sijawahi kuingia, ila taarifa nimezipata kutokana hata mitandao ya kijamii watu wana comment, na pili kuna baadhi ya media ilipost kitu na yeye mwenyewe akaposti. Sikia aliwahi kuposti, ameposti kwamba sijui kuna moja mbili tatu ambayo ikitokea hiyo hapo. Kwa mambo kama hayo, na watu wanalalamika kwamba mlifuta, yani nataka mlifuta.
Hamna video yake iliyofutwa YouTube.
Namna video yake. Sasa hizi skendo inasemeka.
Hizo ni skendo tu kama skendo zingine. Unajua ni vijana, alafu vijana ni maji ya moto. Kijana kama unatafuta kiki, afadhali utafute kwenye njia ambayo ni nzuri afu ambayo imenyooka. Lakini sasa vijana tuna matatizo. Umesema kwamba wamefuta video yako lakini haijafutwa. Ukiingia YouTube utaikuta. Ikiwa ukiingia YouTube ukaikuta alafu amesema kwamba imefutwa. Na hapo kwingine tusemaje?
Okay, kuhusu na posti ambayo aliposti yeye sasa, ambayo tuliona ile link kwamba Methodisti sijui haitaki jamaa afanyeje?
Hamna, ngoja tunyoshe.
Afanyeje?
Link imepostiwa na Alexander TV kwamba kanisa la Methodisti la mshitaki Kizzo Boy kwa kutumia altare, tuseme mimbari, kwa kushuti video yake.
Okay, maana niseme kule madhabaoni.
Yes.
Alitumia madhabahu kushuti nyimbo yake. Why kanisa mlimkubalia? Sasa tena imekuwaje mumstaki?
Kwamba yeye amesema umemstaki, lakini anaweza akasimama sehemu yote ile akasema kwamba umenishtaki sehemu fulani, au ni kwa sababu tu anahisi au anatafuta kiki kwamba niseme kwamba wamenistaki ili ni hit sana, sababu vile anavyozidi kusema kwamba ameshtakiwa na kanisa, ina maana lazima watu wa kanisa watataka watafute ile video yake waiangalie, waone ni wapi ambako alishuti kwenye video na vile atakuwa ameongeza viewers zake, lakini hajashtakiwa. Ni kwamba vile yeye ndo anataka tu kwamba aseme kwamba ameshtakiwa. Sijaona sehemu ameshtakiwa na yani tuseme kwa kifupi, akituambia kwamba ameshtakiwa sehemu tunaweza tukawa na la kujibu, lakini I'm serious kwamba hajashtakiwa.
Kwa hajastakiwa. Azanesi kile za kufuta navyo, kufuta nyimbo hamjafuta.
Hamna nyimbo iliyofutwa YouTube. Na kama ikibidi kwamba ifutwe itafutwa, sababu ikiwa amekeuka maadili ya kanisa na ya Kikristo lazima itafutwa, sababu ile ni sehemu takatifu na pale ni mahali patakatifu, kwa lazima tufuatishe zile sheria za kanisa pamoja na za Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu tukienda okay, kwa akiwa amekiuka anafuta. Sasa na kwa nini mfute wakati tayari mlikuwa mshamruhusu na mkamwambia bwana shuti?
Ndio.
Shuti humo kanisani. Na kwa nini mfute? Amekiuka sheria zipi? Au alienda kinyume, aliingia na mtu ambaye kidogo mazingira ya kanisa yaruhusu, au aliingia na vitu ambavyo kanisa lilikuwa hairuhusu?
Tukiacha huko turudi nyuma kidogo.
Okay.
Nashukuru kwamba kwa sababu nyinyi waandishi wa habari, nafikiri ni nani, ni Sadi TV, na kuna taarifa ambazo waga mnafuatilia mtandaoni. Kuna wimbo fulani wa nani, wa Zuchu na Diamond. Sijaujua sana sababu mimi sio mfuatiliaji sana wa hizo nyimbo. Kuna sijui kama ndo itaniwa ndo hiyo hiyo hivyo, twende hapo.
Taniua.
Kuna ka video fulani, ka clip mwanzo ule wimbo unaonyesha kwamba yupo kanisani. Anaimba imba sijui wewe ni Bwana wewe. Yes, pale.
Okay.
Ile clip baada ya kuonekana kwamba na yeye aliingiaga kanisani bila ruhusa.
Alipewa ruhusa.
Alipewa ruhusa na watu wa kanisa na akaingia kanisani. Lakini baada ya watu wa kanisa kuona kale ka clip wakahisi kwamba haya ni maudhui ambayo hayatakiwi kuonekana mahali kama patakatifu la kanisani na pengine na sehemu zingine tofauti. Ndio maana ikabidi akastakiwa BASATA na sehemu zingine mpaka YouTube ikawa imeondolewa. Lakini baada ya hapo alipoona kwamba alikosea, japokuwa alikuwa ameomba ruhusa, aliomba msamaha.
Kwa kwamba Kizzo Boy nyimbo mjafuta. Kwa hiyo mnachotaka aombe msamaha au?
Hatutaki aombe msamaha, lakini kwamba yeye anatakiwa awe na akili kwanza. Kuna kauli fulani mtu anasemaga, watu wanasemaga kwamba ukiwa hauna akili ujitahidi uwe na aibu. Sawa?
Okay bro.
Sababu gani niseme hivi? Ikiwa umeona kwamba watu wanasema kwamba hii video ina maadili ambayo hayaendani na kanisani, labda tuseme hivyo, alafu wanatamani kwamba waifute hiyo video, utakiwa uende mbele alafu urudi nyuma kidogo, ufuatilie media na uone kwamba ikiwa wamesema hivyo unatakiwa ufanyeje, uombe msamaha aidha usemeje. Sio unaenda mbali zaidi, sababu na sisi tunafuatilia media, tuna simu, sawa. Niliona sehemu kwenye ile link ye Kizzo Boy mwenyewe amesema, ameandika kwenye story yake kwamba video ikifutwa, hii video ya Maadui Remix ikifutwa, mimi naacha uimbaji wa nyimbo humu kambini. Sawa?
Okay.
Ndio alivyosema. Sasa akiacha, yeye anahisi kwamba yeye akiacha watu wa kanisa wao watakuwa wamefaidika nini hizo, wamekosa nini labda.
Unajua huenda anakana sababu zake, kwa sababu anajua labda nyie mnataka kufikiri labda mkifuta ule wimbo mtakuwa labda mmemsababisha yeye kwamba asile, labda asipate anachotaka kukitaka.
Amna yeye ambacho alitakiwa kufanya. Kuna mtu alisemaga kama uwezi kutembea basi angalau kutambaa, ili mradi tu usogee mbele. Akina Diamond ni wasanii maarufu sana, afu ana hela sana chafu tena. Lakini baada ya kuona ile kitu waliomba msamaha kwa kanisa. Na baada ya kuona ile kanisa iliomba kwamba ile clip tu ifutwe, alafu yeye video irudi kwa.
Okay. Hapo hapo unapogusia kuwa nyie mliwahi kumfikishia taarifa kwamba kuna maudhui fulani kwenye wimbo mlikuwa mmeyataji.
Tukiacha kwamba mauzui, na wakati alipoingia kanisani ni kwamba alikuta pale kanisani kuna watu na aliwaomba ruksa kwamba mimi nahitaji nishoot video. Walikuja na mdada fulani. Nampenda sana yule mdada kwa sababu anajua kuimba. Anajua sijui Kashindi.
Anaitwa Kashindi.
Yep. Na yule mdada ndo aliyekuja akasema mimi ni Mkristo, kwa nahitaji nishoot video. Sababu kuna kisehemu fulani ameimba sijui nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti mauti. So tukasikia ile eneo na
Sikia ile verse ya amegusa dini hapo.
ni masuala ya kanisa afu yamegusa kabisa katika Biblia. Akaruhusiwa. Lakini walio juu yetu zaidi ambao ni waumini wengine like sisi waliotoa hela yao na michango kwa ajili ya kanisa lao lijengwe na maeneo yao yapendeze kama alivyoona pale yamependeza, akaona kwamba ashutie yale maeneo. Akasema hamna, sisi tumetoa hela yetu lakini hatujataka yaanze kushutiwa kwa sababu asilimia 99.9 yule Kizzo Boy anaimba nyimbo ambazo sio za gospel. Kama anaimba nyimbo ambazo sio za gospel na kwamba ameonekana ameshoot pale, ina maana watu kwa akili zao za haraka haraka watafikiri kwamba huyu ni msanii wa nyimbo ambazo si Bongo Flava, mnaita Bongo Flava eh?
Okay.
Ehe, amekuja kuimba sehemu takatifu.
Si mambo anatakiwa pale ndo kashutu nyimbo gospel nini?
Ehe, kwa 100% kabisa unatakiwa ushoot pale ni nyimbo za gospel. Sasa wenyewe walisemaje? Hizi ni nyimbo za gospel.
Huu msanii, hizi ni nyimbo za gospel, lakini huyu msanii anaimba nyimbo ambazo ni bongo flava ambazo sio za gospel. Sasa inawezekanaje aje kushuti kanisani?
Huenda alibadilika. Unajua mfumo unabadilika, huenda alibadilika kuimba gospel, akaamua awe msanii wa kuimba gospel.
Alibadilika.
Maana tukienda mbali zaidi kuna msanii huwa anaimba R&B, anaimba na gospel pia, anaimba bongo flava ambaye ni tuseme ni Bahati, anaimba na gospel pia. Kwa hiyo nawe unasemaje?
Bata anajulikana anaimba gospel, anaimba na R&B.
Huenda naye akawa na mfumo kama huo.
Kwa hiyo na yeye anajulikana anaimba hivyo au?
Si unajua kabla Bahati kujulikana lakini alifanya mfumo kama hiyo. Kwa hiyo na jamaa huenda alifanya mfumo kama hiyo ikawa hivyo.
Sasa mtu si lazima aweke wazi.
Kwa labda unajua kuna mtu
Kwa nini? Ngoja. Kwa nini yeye asiweke wazi kwamba mimi nimechange and nimeamua kwanza kuimba nani? Kwanza tufuatane na tamaduni za kwetu sisi wa Afrika, tukiacha wa Afrika kabila letu Wabembe huko ambako tumetoka. Wanaamini kwamba mtu akisuka nywele hasa mwanaume, maana yake nini?
labda ni mwanamke. Okay, tusende mbali bro, tunafika ambako siko.
Sawa.
Tuende hapo hapa tunagusia. Kwa hiyo baada ya Kizzo Boy kumwambia vitu kama vile, kwa sababu lengo kubwa la kanisa tujielewe, mnataka wimbo afute maudhui fulani au mnataka wimbo ufanyeje kama jinsi inavyosikika?
Kwa haraka haraka naweza nisiwe mwakilishi wa kanisa, naweza nisiwe msemaji wa kanisa, lakini kwa
Ila ndio ukawa unaguswa na uchungu wa kanisa,
nikiwa naguswa na uchungu wa kanisa naweza nikapenda afute tu zile video clip zinazoonyesha yupo kanisani.
afute.
Kwa upande wangu mimi, sijasema kwa upande wa kanisa, huu ni upande wangu mimi.
Unajua anaweza kusimama mtu mmoja akaa kwa ajili ya watu 100.
Ndio.
Huenda kwa sababu wewe kitu unachokipenda wewe unachokichukia wewe, kama jinsi unavyosema kwamba baadhi ya viongozi ambao walitoa kioo kidogo, kile kitu hakikuwafurahisha. Umesikia kwamba ile kitu, ile clip ilionekana ameshuti kanisani kuwafurahisha. Huenda nayo kama kauli kaja kusema tunataka afute. Kwa sasa nyie kama kanisa. Umesikia? Unajua kuna utaratibu, mlimfikishia utaratibu au nyie lengo lenu tu afute tu wimbo ukae, yani wimbe tu wimbo mwingine, lakini ile clip ya kanisa siwepo.
Naweza nisiwe na uhakika zaidi, lakini kwa akili yangu ya haraka haraka, kanisa sio wajinga. Na kanisani mna watu wana akili zao timamu. Na uhakika kwamba watakuwa wameshamfuata na wakamwambia mpaka ile video na ile link aliyoipost Facebook ionekane. Ina maana inawezekana walimfuata kumwambia, bwana, ni kweli kwamba umeshoot video na tulikubaliana, lakini amna, kuna kitu akijaenda sawa kulingana na watu jinsi walivyokitarajia. Kwa hiyo tunatamani kale kanusu, kale ka video clip kanaonyesha kwamba upo kanisani katolewe. Sasa pengine yeye ndo akaamua change, akasema kwamba limemshitaki kanisa, lakini nina 100% kanisa halijamshitaki. Na ikiwa litamshitaki basi ni kwa sababu ya ile link aliyopost Facebook ambayo imepostiwa na Alexander TV.
Kwa lakini mtu anaweza akaposti afu unakuta alipostiwa pale ni mchungaji. Sijui umepokeeje hiyo.
Ndio kwenye nani?
Sijui umepokeeje afu amepostiwa pale mchungaji. Sijui umepokeeje hiyo.
Lazima ishtue watu. Unawekaje linki kwamba kanisa limemstaki mtu alafu umeweka picha ya mchungaji wa kanisa ambaye ndiye msimamizi wa kanisa hilo? Yeye yule mchungaji ameweka pale kwenye ile link yake ni mchungaji mwangalizi wa section Beteli, kanisa letu wa parokia hapa Beteli. Yeye ndio mwangalizi. Mkisema kwamba kanisa limemshitaki na mkaweka ile picha yake pale, kwanza mjamuomba ruhusa kuweka ile picha yake.
Unajua watu wa media.
Watu wa media lazima wanatakiwa, huwezi kupost picha mtu bila ruhusa yake.
Lakini uangalie kanisa lipo chini ya udhamini wake. Hata lakini kwa ni vyema hata kuweka picha yake hapa.
Zipo logo za kanisa.
Ah, okay, nimekupata bro. Okay. Ndugu mpenzi mtazamaji Side TV, nikiwa nipo hapa hapa napiga story na bwana kama alivyosema kwamba Kizzo Boy nyimbo yako haijafutwa ila usilalamike sana, lakini ingia YouTube kuna baadhi ya vitu ambao kama kanisa hawajapendezwa navyo. Ni sio kuongea mengi sana, sasa nivute hapa na pale. Nataka niwe tu brother. Bro, najua wewe ni mmoja kati ya watu ambao unajua dini, unaelewa, unaweza kushaurije kanisa na ukamshaurije Kizzo Boy. Kanisa unakaishaurije ili kufikia mwafaka wa Kizzo Boy, na Kizzo Boy ukamshaurije ili aelewane na kanisa?
Mimi nitamshauri Kizzo Boy.
Ah, unaweza yani sitaki ushauri Kizzo Boy. Nataka hivi ushauri kanisa na ushauri na Kizzo Boy. Kama kanisa iende ifanye hivi ili mambo yaende sawa, na kama Kizzo Boy afanye hivi ili kanisa imuelewe.
Nilichotakiwa kuishauri kanisa na hisi washakifanya. Kanisa ambacho nilitakiwa kuwashauri, nilifikiri kwamba ikiwa wangekuwa hawajakifanya ningewashauri kwamba wamfuate Kizzo Boy wamwambie kwamba sisi hatujapendezwa na hicho ulichokifanya, kumbe haya maudhui yanayoonyesha maeneo ya kanisani wangefuta hizo weke maudhui mengine. Kisha
Kwa hiyo kimshauri kama Kizzo Boy sasa, maana hapo kanisa anatakiwa kufanya kifanya yeye Kizzo Boy.
yeye aombe msamaha kwa kanisa.
Aombe msamaha.
Yes, anatakiwa aombe msamaha ndio.
Okay wale. Inside TV nikiwa hapa hapa, sitaki kuwa na mambo mengi, sitaki kuburuza mambo mengi sana. Nyuma kamera ikiwa ni Seldo HD. Na hapa ni Bel Luva mnyama na nguruma. Pokea. Asanteni sana kufuatilia Sadi TV, msisahau ku like, subscribe na kushare. Asante sana bro.